Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba vijana wengi sana upande huu wa Afrika Mashariki wamekuwa wamejikita katika shughuli za michezo ya kubahatisha, ni michezo ya bahati nasibu kama vile betting, na kuna tukio ambalo limetokea hivi karibuni ambapo kuna kijana ameamua kujiteka baada ya kuliwa takriban pesa za Kitanzania milioni 2 kwenye betting. Umeona, yani ameliwa milioni 2 kwenye kubeti. Sasa basi ikabidi akafanya maamuzi yao ya kujiteka ili kukompensate hicho kiasi ambacho ameliwa kama fidia. Sasa nataka nikuelezee vizuri mwanzo mpaka mwisho, kuwa nami mwanzo mpaka mwisho mwa video hii ili uweze kuelewa kilichotokea. Lakini pia vile vile nataka nikukumbushe kabla hujafika mbali, kama bado hujasubscribe basi hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. Lakini pia maoni yako ukiwa unaweka hapo chini katika comment section, basi tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tukiiona. So habari kamili bwana inaelezeka kama ifuatavyo. Mwanaume mwenye umri wa miaka 25 ambaye anafahamika kwa jina la Norbert Mulwo ameshtua familia yake na maafisa wa upelelezi nchini Kenya baada ya kubainika kuwa alijiteka na kujijeruhi kisha kudai fidia ya shilingi za Kikenya 100,000, takriban milioni 1,800,000 za Kitanzania, ili aweze kufidia mshahara wake wa mwezi Novemba aliyopoteza kwenye kubeti. Kwa mujibu wa Citizen TV Kenya, familia ya Mulwo iliripoti tukio hilo katika kituo cha polisi cha Kajiado ikidai kuwa ndugu yao huyo alitekwa nyara na watu wasiojulikana waliokuwa wakitumia gari aina ya Toyota Probox huko Kitengela usiku wa Alhamisi, na baadaye watekaji hao walituma ujumbe kwa dada yake Mulwo wakidai kwamba wanataka kiasi hicho cha fedha kama fidia ya kumwachia huru. Umeelewa? Yaani kwamba huyu kijana baada ya kuliwa pesa hiyo kwenye kubeti ikabidi ajiteke. Yaani mwenyewe amejiteka na kujidhuru vile vile ili kuonyesha kwamba hili jambo ni serious. Akajizuru kisha akawapigia simu ndugu zake kama kwamba yeye ndo watu waliomteka. Sasa akawaambia kwamba watume kiasi hicho cha fedha takriban 100,000 za Kikenya ambazo sana milioni 1,800,000 za Kitanzania kama fidia ili aweze kuachiwa. Kwa hiyo ili ndugu zake wakipaniki basi watume hiyo pesa ili yeye aachiwe baada ya kutekwa, kitu ambacho mambo yakabadilika huko mbeleni. Kwa lengo la kufanya madai yake yaonekane ya kweli, Mulwo alijijeruhi kwa kutumia wembe. Akajifunga kwa kamba mikononi na miguuni na kufunga mdomo wake kwa bandeji zenye damu. Kisha akatuma picha hizo kwa ndugu zake, yani akatuma picha hizo kwa dada yake kama ushahidi wa utekaji wa, kama ushahidi wa ukatili kwenye utekaji wake. Hata hivyo, maafisa wa upelelezi walifuatilia na kumkuta Mulwo akiwa katika nyumba ya kulala wageni, yani guest, ambayo inafahamika kwa jina la Mutuku Logistics Lodgings. Pia walibaini kuwa Mulwo anayejulikana kwa jina la Ndolo. Kwa mujibu wa taarifa za wapelelezi, vitu vilivyokamatwa ni pamoja na shilingi za Kikenya 10,100, simu aliyotumia kuwasiliana na familia yake, wembe aliyoutumia kujijeruhi na bandeji. Na sasa hivi mpaka tunapozungumza ni kwamba Mulwo anashikiliwa akisubiri kufikishwa mahakamani kwa kosa hilo ambalo amelifanya. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, habari ambayo imewafanya watu wengi sana wabaki hoi kuona kwamba kijana bwana, baada ya kuliwa kwenye betting takriban 100,000 ambayo ni sasa na milioni 1,800,000 za Kitanzania, almost milioni 2, ni kwamba akafikiria jinsi ya kurudisha hiyo pesa yake baada ya kuliwa, akaona bora ajiteke ili awatishe familia yake au amtishe dada yake ili aweze kutuma hiyo pesa kwa watekaji ambao ni yeye mwenyewe actually alikuwa na simu pamoja na akajifunga kamba, akajichana chana, akavujisha damu kwenye bandage, akajifunga hizo bandage mdomoni, alafu akajipiga picha na kumtumia dada yake ili aweze kuamini kwamba kweli mdogo wake ametekwa, anateseka, amejeruhiwa, hivyo basi anatakiwa atoe hiyo bondi ya 100,000 Kwa ajili ya huyu kijana, huyu mdogo wake aweze kuachiwa. Kwa hiyo kijana aliamua kufanya hivyo akihisi kwamba hiyo trick inaweza ikawafanya kazi na akafanikisha hiyo njama ambayo mwenyewe alikuwa amejipangia baada ya kuliwa pesa ya kubeti. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa bwana, nataka nikusomee baadhi ya comments ambazo zimejitokeza kuhusiana na hili tukio, kwa sababu ni moja kati ya matukio ambayo yamewaacha hoi wadau wengi. Hapa kuna mtu anaitwa Lam Platnumz anasema kwamba bwana, ingetokea Bongo hii kesi wangesakiziwa watu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, yani huyu ni mimi kabisa. Kuna mtu ameandika hivyo Jumatatu. Haya bwana. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kwani ameshindwa nini kujimaliza kabisa ili watu waweze kumwamini? Kwa mtu ameandika hivyo. Sasa bwana, kiukweli haya ni maajabu. Kwa sababu kwamba kuna mtu ameandika kwamba bwana, hapo bwana Man U imehusika kwa asilimia 90. Kwa mtu ameandika hivyo kwamba huyu kijana kama alibeti afu akaliwa, basi Manchester United ndio imemponza huyu kijana mpaka kuliwa. Umeona bwana? Kwa mtu mwingine anasema bwana kama okay, kwa mtu anasema bwana huyu kaka bwana huyu bwana ni tapeli wala sio mtu wa kubeti. Kwa mtu amekuja hapa ameandika kwamba bwana wa Kenya na kamari ni kama nguo za ndani na kalio. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Wakenya wengi wanapenda sana kucheza kamari. Kwa mtu anasema bwana huyu bwana alicheza kidenge shwa. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha alicheza ile aviator. Maana ni moja kati ya michezo ya kamari ambayo inasemekana kwamba inawatafuna sana pesa nyingi vijana. Okay, kwa mtu amesema bwana hivi sisi kipi hatukiwezi? Maana tunaweza mpaka kujiteka. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu baadaye bwana huu mwaka matukio yake yameniacha hoi. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana kumeanza kuchangamka sasa, ngoja tuone. Kwa sababu bwana mwamba kweli huyu jamaa. Kwa mtu hapa amekuja amecomment sasa kwamba bwana huyo ni mimi kabisa, nishaye kufikiriaga kufanya tukio la namna hiyo. Kwa mtu amesema bwana okay, kwa mtu hapa amekuja amecomment sasa bwana kama huwezi kubeti ni bora uache. Sasa kwa nini unafikia hatua kama hizi? Kwa sababu bwana hii kwangu ni funga mwaka. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana da, bwana kikao cha mwisho hakuwepo huyu jamaa cha watu wa kubeti. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana da, bwana hela kudada deki inaweza kukufanya ufanye vitu vya ajabu ajabu. Kwa sababu da, bwana huyu ni mtu fulani hivi nitakuwa namjua. Kwa sababu bwana GG hapo imegoma, lazima uliwe. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana mna uhakika Kenya Ruto ana matatizo au ni wananchi? Kwa mtu ameandika hivyo, anaitwa Da Suits amekuja kucomment hivyo. So obviously ukiwa na wewe pia kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.